Mtazamaji, ikiwa ni tarehe 24 Julai asubuhi ya leo, muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umetoa tangazo kwamba mahakama ya kimataifa ya uhalifu imejibu ombi lao lililowasilishwa na kambi ya upinzani yake Raila Odinga inayotaka ufuatiliaji wa karibu wa madai ya ukatili wa polisi wakati wa maandamano na serikali ya William Ruto. Ofisi ya mwendesha mashtaka katika ICC imethibitisha kupokea ombi la Azimio la kuchunguza mienendo ya polisi wakati wa maandamano yao dhidi ya serikali. Mahakama sasa itaangalia ombi la Azimio kabla ya kutuma jibu baadaye. Jumuiya ya Azimio la Umoja One Kenya inasemekana kuomba kuhusika kwa mahakama ya ICC ya kimataifa ya uhalifu kushughulikia kesi zinazodaiwa za ukatili wa polisi zilizotokea wakati wa maandamano ya kupinga serikali ya Azimio la Umoja One Kenya. Maandamano haya yalianza siku ya Sabasaba, na hata hivyo, kama unavyotazama kwenye skrini yako, taarifa kutoka kwa gazeti la tuko.co.ke nikinukuu lilisema, "The Office of the Prosecutor at the International Criminal Court ICC has confirmed the receipt of the petition by Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party to investigate the conduct of the police during their anti-government protest." Hata hivyo, hapo awali naibu rais Rigathi Gachagua pia alisema waandamanaji wanaoshiriki maandamano dhidi ya serikali ndio wanaowaalika polisi kuwakabili barabarani. Zidi kubonyeza alama ya like na usubscribe, nitazidi kukuletea taarifa zaidi kuhusiana na masuala ya siasa pindi tu yatakapoweza kuchipuka.